Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Rais wa Marekani Donald Trump amefichua mazungumzo ya simu aliyoyafanya na Rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyodumu kwa takribani saa moja, ambapo wote walikubaliana kuwa vita kati ya Israel na Irani vinapaswa kumalizika. Katika chapisho kwenye ukurasa wake wa Truth Social, Trump alisema alimwambia Putin pia kuwa vita yake nchini Ukraini navyo vinapaswa kuisha. Katika ujumbe wake, Trump aliandika kuwa Rais Putin alinipigia simu leo asubuhi kwa heshima ya kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini zaidi tulizungumza kuhusu Iran, nchi anayofahamu vizuri sana. Tulizungumza kwa kina. Muda mchache tulitumia kuzungumza vita vya Urusi na Ukraini. Hilo tutaliendeleza wiki ijayo. Anafanya mabadilishano ya wafungwa kwa idadi kubwa kutoka pande zote mbili na yanatekelezwa mara moja. Simu ilidumu takribani saa moja. Anahisi kama nilivyo mimi kwamba vita vya Israel na Irani vinapaswa kukomeshwa. Nikamwambia vita yake pia vinafaa kuisha. Katika mazungumzo ambayo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin, wameweza kugusia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati baina ya Israel pamoja na Irani. Inaonekana kwamba vita hivi vinazidi kuchukua mlengo mpya kila siku kwa kuonekana madhara makubwa ambayo yanatokea katika nchi ya Israel hasa hasa. Na Trump ameweza kuzungumza na Putin kwa sababu hawa ni marafiki, cha kwanza. Cha pili, wameamua kushauriana kuhusiana na vita hivi kwamba wafanye nini ili vita hivi viweze kuisha. Basi wakakubaliana kwamba vita hivi vinapaswa kukoma mara moja. Na Trump amechukua jitihada hizi za kuongea na Rais Putin kwa sababu Putin ni mshirika mkubwa kabisa wa Irani, kwa sababu wamekuwa wakisaidiana kwenye mambo mengi, lakini vile vile Israel naye ni mshirika mkubwa kwa Rais Trump, nikimaanisha kuwa Marekani. Kwa hiyo Trump ameona kuna haja ya kuweza kuongea na Putin, kuweza kuzungumza naye ni kuona kwa jinsi gani vita hivi vinakwenda kumalizika, kwa sababu inaonekana kwamba vinazidi kuchukua upanuzi wa hali ya juu kiasi cha hofu ambayo inaweza kuja kuleta mzozo wa kikanda. Sasa katika mazungumzo ambayo Rais Trump ameweza kuzungumza na Rais Putin, Putin alimpigia simu asubuhi kwa heshima ya kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, lakini wakazungumza zaidi kuhusiana na Irani, ambapo pia Trump akagusia kwenye upande wa vita vyake vya Rais Putin yeye pamoja na Ukraine, na akasema kuwa vita hivyo pia vinapaswa kumalizika mara moja, kwani maelfu ya watu wanazidi kuuawa kila siku. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani mazungumzo haya yalikuwa marefu kwa kudumu zaidi ya lisali moja. Wamezungumza vitu vingi sana na kuna mipango ambayo wameipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vita hivi vinakwenda kumalizika mara moja. Wakati huo huo, hali ya Mashariki ya Kati imezidi kuwa tete baada ya Iran kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye maeneo ya nyuklia siku ya Ijumaa. Mashambulizi yaliyosababisha vifo vya maafisa waandamizi wa jeshi na wanasayansi wa nyuklia wa Iran. Na Irani imeweza kufanya mashambulizi makubwa sana usiku wa kuamkia leo, ambapo vifo vinazidi kutangazwa hadi kufikia sasa. Kuna eneo ambalo kuna vifo 6 vilitangazwa, lakini pia kuna eneo kama Tel Aviv na maeneo mengine vifo zaidi ya 10 tayari vimetangazwa na mamlaka za Israel. Inaonekana kuwa vita hivi vinazidi kuchukua taswira mpya kutokana na kile ambacho kinazidi kuendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ikionekana kuwa kuna hatari kubwa inaweza kutokea kwa hapo baadaye. Sasa mtazamaji, tutakuletea taarifa zote kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea Mashariki ya Kati, ambapo Trump tayari amekwisha azimiana na Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba vita hivi vinapaswa kukoma mara moja. Tufuatilie tuone nini ambacho kitakuja hapo baadaye, basi tukuletee mtazamaji wa Zone Media. Asante kwa kutuchagua sisi.